Fred Matiang'i amwonya Daktari William Samoei Ruto kukoma kulichafua jina lake ama mfunge. Karibu, hii ni Sam TV, tafadhali na kuomba usikose kupiga subscription. Waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i amejitokeza moja kwa moja na kuweza kumkemea naibu rais Daktari William Samoei Ruto kwa kumrushia cheche za maneno Bwana Inspekta wa polisi Hilary Mutyambai kuwa mtu ambaye hakufaa kupewa kazi ya inspekta kwani hajui anachopaswa kukifanya. Akizungumza Ijumaa katika ziara za Azimio la Umoja kule upande wa Kisii, Bwana Matiang'i alisema kuwa Daktari William Samoei Ruto yupo na hasira zake kwa kumtusi Hilary Mutyambai kwa sababu alikataa kufanya biashara gushi naye. Nikiweza kumnukuu Bwana Matiang'i aliyasema yafuatayo: hii mambo ya Bwana Mutyambai kutusiwa hapa na kuweza kuambiwa kwamba hajui kufanya kazi, tunajua shida ilianzia pale ambapo Mutyambai alikataa kununua viatu vya polisi pea moja kwa shilingi 13,000 ambavyo Bwana Mutyambai baadaye aliweza kununua viatu hivyo kwa shilingi 2,900.
Na shida ya Mutyambai, niwaambie ukweli hapa watu tukubaliane hivi. Hii mambo Mutyambai anatusiwa hapa bure. Kuambiwa eti Mutyambai is the incompetent police inspector general we have had. Shida ya Mutyambai ni kukataa kununua police boots for 13,000 ilikuwa inauzwa na marafiki zako. Sasa akakubali kununua police boots for local manufacturers for 2,900.
Bwana Fred Matiang'i alisonga mbele na kuweza kumchokonoa Daktari William Samoei Ruto kwa kumwambia alifeli kutekeleza majukumu yake kama naibu rais na kuweza kuingilia kuwasengenya maafisa wa polisi kwa wageni ambao waweza kulitembelea taifa letu. Bwana Ruto alikuwa kwenye mkutano na viongozi wa kutoka nchi za kimataifa, mkutano ulioongozwa na aliyekuwa rais wa nchi ya Nigeria Goodluck Jonathan, ambao walikuwa wamelitembelea taifa ile la Kenya kuweza kukagua mipango ambayo imeweza kuwekwa kwa ajili ya uchaguzi ujao. Fred Matiang'i alimalizia kwa kusema kwamba unawezaje hitaji kuwa kiongozi wa Kenya wakati ambapo unawachomea wafanyakazi wa serikali kwa wageni ambao wameweza kulitembelea taifa letu.
An attack on the Inspector General of the National Police Service and an attack on His Excellency the President. Ukitaka kuwa kiongozi, tunataka kuongoza nchi yetu. How can you attack public servants before foreigners? Tunachukua Inspector General wetu, unamtusi mbele ya wazungu wamekuja kwa ofisi yetu.